Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mtazamaji, tupo BAKWATA makao makuu ambapo leo ni maulidi ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mkoa huu umeandaliwa kabisa maulidi hii na wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya Mariam Mtambo. Tupo na Sheikh Firdaus, atatuelezea siku hii ya leo yeye binafsi ameionaje maulidi hii na kazi ambayo imefanywa na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa wanawake wa Kiislamu. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuingie moja kwa moja katika swali.
Tabaa, ndugu zangu mnanitizama, naitwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Leo nimepata fursa ya kuweza kuhudhuria maulidi ya kina mama, na utajiuliza maulidi ya kina mama wakina baba vipi? Hawai wana mama ila kuko na wakina baba, na jambo la kina mama halipendezi ila wawepo wakina baba, kama ambavyo atashatuambia Allah jalla fi'ala kwamba wakina baba ndio uongozi, viongozi wa wakina baba. Leo nimepata fursa na mimi ya kuweza kushiriki maulidi, japo nimeingia kwa kuchelewa. Nimemkuta Samaat Mufti, mlezi wetu, baba yetu, akisema alhamdulillah, na ni maulidi ya kipekee, ni maulidi ambayo mimi sikutaraji kwamba nitakuta wingi mamia na maelfu ya wakina mama. Hata sehemu ya kupaki gari ilikuwa ni mtihani. Wakina mama wamekuwa ni wengi sana, ni wengi sana sana sana, wameipamba hadhara na maulidi imependeza sana, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri mama zangu wote ambao wamehudhuria. Lakini kubwa zaidi, maulidi yao ilikuwa pia imeambatana na dua maalum ya kuiombea nchi yetu amani na kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Na nipende kuwapongeza wakina mama kwa fursa hii niliyoipata kuweza kusema nanyi waandishi wa habari. Niwapongeze wakina mama wa Kiislamu ambao mmekuwa ni kipaumbele JUWAKITA, mmeipamba hadhara, mmeipamba maulidi, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wakina mama.
Swali ongeze baadaye tunamalizia na wito.
Hivi ndivyo vikao vyenu, msirudi nyuma, msirudi nyuma kabisa.
Tunamalizia na wito.
Hivi ni vikao vyenu, ni vikao ambavyo mkiendelea kukaa mtapata faida nyingi sana, na ijulikane kwamba mwanamama akinyoka basi na dunia imenyoka. Mwanamama akikaa uzuri basi na dunia imekaa uzuri. Mwanamama anahitaji sana kusaidiwa, mwanamama anahitaji sana itambuliwe thamani na heshima ya mwanamke. Leo thamani aliyokuwa nayo mwanamke haijulikani, imedharauliwa. Leo wakina mama wanatembea uchi, wakina mama unakuta wako sehemu ambazo si nzuri. Kwa wakina mama nawapongeza sana, na mimi kwa kuwa ni mtu ambaye napata fursa ya kuwa sana na wakina mama katika hadhara zangu nyingi sana maulidi, na kuwa sana wakina mama, kwa wakina mama waendelee kuwa katika mambo ya kheri hivi, na Allah itakuwa ni sababu ya kuondoshea maradhi, kuondoshea mitihani na kuwaendelea kuwalinda dhidi ya shari mbalimbali biaunillahi subhanahu wa ta'ala.
Katika harakati hizi unamuona kabisa kiongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mama anapambana, Bi Mariam Mtambo. Unamzungumziaje walau kwa ufupi tu?
Naam, Bi Mariam Mtambo, kwanza mimi ni mama yangu. Uniulize useme mama yako unamzungumziaje? Na mimi kinwa au kimya cha kumzungumzia mama, kwanza aliponipata ofisini kunipa mwaliko wa hadhara hii, nilimwambia umekosea. Ambia Sharifu, nimekosea vipi? Ambia wewe ulibidi usije, yani wanipata mimi mwanao kweli, ilibidi mimi ndiyo nije. Bwana Sharifu, uko wapi? Ninakuita njoo. Wewe kwangu unanipa amri, njoo, alafu naja biaunillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alipokuja kunipa mwaliko kanambia, Sharifu uje uwai useme, Kufanza dua pia, lakini kwa kulingana na ratiba yangu ya Jumapili ya Zawiani nikashindwa kufika on time, lakini akaniridhia. Hata pia muda si mrefu nimeweza kusema naye kuomba radhi, akawa ni mwenye kuniridhia. Bi Mariam Mtambo ni mama ambaye amejitoa, ni mama ambaye anaendelea kuwatetea wakina mama, ni mama ambaye wallahi ni mkarimu, na hii ni sifa ya kuwa nayo Muislamu, kuwa mkarimu, kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu. Hii ndio sifa ya Muislamu pia kujipamba nazo na tabia zilizokuwa njema. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, ni mama anayefaa na Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na uadui. Mwambie Sharifu, mwambie Sharifu nifanyie dua, uadui ni mwingi. Mwambie unapokuwa sehemu lazima usemwe, na ukijiona wewe husemwi, ndugu mtangazaji, ukijiona husemi basi ujue kwamba hujakubalika. Nikurudishe katika kisa Nabiullah Musa alayhi wassalatu wassalam alimwambia Allah, alimsemeza Allah, Rabbi, mimi nasemwa, Rabbi nifanye nini ili nisisemwe? Sikia majibu aliyomjibu Allah alivyomjibu Nabiullah Musa. Musa asemezwa na Allah kwamba hata mimi ninasemwa, kuna watu wanabia miti, watu wanabia wanyama isipokuwa mimi. Kwa hiyo ukijiona wewe husemwi, basi ujue kwamba hujakubalika, na ukisema basi ujue mtu amekukubali, sababu mtu wenye matunda ndiyo unaopigwa mawe. Japo watu wanasema vibaya, wanahataki hadhara kama hizi za maulidi, watu wanazataki au watu wasema bado hawajajua. Hivi unapokuja tu huku kwenye maulidi pale anaposwaliwa Mtume na kufasiri ambayo ulikuwa hujui, hata wewe nenda unaposikia pale anaswaliwa Mtume, wewe pita tu. Kama una maradhi tia nia. Kuna kisa mashuhuri ambacho napenda kusemeza watu. Kuna moja ya watu alikuwa na maradhi ya kansa, ameteseka ndani ya miaka 20, lakini alipokwenda kwa sheikh akaambiwa ahudhurie katika maulidi kama 6. Alipohudhuria katika maulidi akawa yuwala chakula cha maulidini na anakunywa maji ya maulidini, basi ile maradhi ya kansa yakaondoka. Anaposwaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inapatikana faraja ya moyo, inapatikana utulivu wa moyo, lakini riziki zinafunguka kwa sababu ana siri kubwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndiyo maana akaanza kumswalia yeye Allah jalla fiula, na baada ya pale Allah akatusemeza, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallam wa sallam, enyi mlioamini mswalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumswalia mtume isipokuwa umechaguliwa. Chukua hii.
Sawa.
Huwezi kumswalia mtume isipokuwa umechaguliwa. Ndio maana kuna watu wako katika Madina pale hawajawahi kwenda kulizuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata yule anayekuja maulidini kachaguliwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu endelee kutufanyia kila la kheri.
Kwa kumalizia tu, una jambo kubwa la kufunga mwaka, dua ambayo umeandaa, tuelezee walau kwa ufupi, watazamaji wapate kujua na kuwakumbusha watazamaji.
Okay, good. Mimi kama mkurugenzi wa Firdaus Dua Center nafikiri kwa awali tushasema, lakini pia matangazo ni mengi sana. Nimekuwa ni desturi yangu kwamba kila mwaka hufanya dua ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Ndugu mtazamaji, unaweza ukajiuliza na maswali yamekuwa ni mengi, pia nitumie fursa hii kuweza kujibu. Baadhi ya watu wana attack kusema kwamba kwa nini hamuitumii mwaka ambao ni wa Kiislamu. Wachawi ni watu wabaya sana, ndio maana Allah arejea ndani ya Qur'ani, Allah akasema washirikina wote ni fi nari jahannam. Washirikina wachawi wa kiume na washirikina wa kiume watakuwa katika moto wa jahannam. Washirikina ni watu wabaya. Kwa hiyo washirikina hawana shida na miezi na miaka ya Kiislamu. Kwa nini? Miaka na miezi ya Kiislamu, ndani ya miaka ndani ya miezi hiyo ya Kiislamu kuna miezi mitukufu. Hapa tunaposema miezi mitukufu ni Rajab wa Shaaban wa Ramadhan. Mchawi, mshirikina, shetani, adui hawezi kufanya uadui ndani ya miezi hii. Lakini wachawi kwa sababu wao ni as, kwa sababu wao hawa wachawi wameshakula viapo, kwa sababu hawi mtu mchawi lazima aape viapo vingi sana. Moja, kuwa mchawi lazima uwe na roho mbaya. Ndio maana unaona kipindi hiki ambacho tunaelekea kufunga mwaka 2024, ajali zimekuwa ni nyingi sana. Ajali zimekuwa ni nyingi. Mwenyezi Mungu atunusuru na ajali mbalimbali za barabarani. Wachawi wanakunywa damu, mafilmason wanachukua damu. Kwa hiyo tunaifanya dua hii ya kufunga mwaka na kufungua mwaka ni dua maalum ambayo inakuwa imeambatana na vichinjo maalum, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo aliyoanza kusemeza ndani ya Qur'ani katika suratul Kauthar. Allah anatuambia tuswali ni kwa ajili yake na tuchinje ni kwa ajili yake. Kwa hiyo tukiswali ni kwa ajili ya Allah na tukachinja kwa ajili ya Allah, na hakuna dua zinazokubaliwa zaidi kama dua za kuchinja. Ni dua ambayo mwaka huu 2024 tutafanya tarehe 29 ambayo itakuwa ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 12 tukielekea mwaka mpya, mwaka mwingine 2024.
Kwa hiyo ni dua ambayo mpaka sasa alhamdulillah maandalizi ni mema, maandalizi ni mazuri, na ni dua ambayo atakayehitaji kushiriki yuwachangia sadaka ya 10,000 kwa kadi maalum, na hii sadaka yako ni kwa ajili ya kufanya maandalizi ya vichinjo, ni kwa wale wenye kuhitaji, lakini hata wewe uliokuwa nje unaweza ukaichukua fursa hii kuweza kujoin kushiriki, sababu dua zitakuwa live na watu wa mikoani pia katika radio Firdaus FM na mitandao mbalimbali, media mbalimbali zitakuwepo kwa ajili ya kuweza kulirusha tukio hili zima, ili na wewe uliokuwa mkoani uweze kupata fursa. Njoni tumlilie Allah, kwa sababu siku hiyo sitakuwa peke yangu, nitakuwa nao vijana wangu, nitakuwa na mashehe mbalimbali. Siku hiyo tutasema na Allah ukweli wa kusema, siku hiyo tutalia na Allah ukweli wa kulia na Allah. Mwenyezi Mungu anazielewa hali zetu. Wewe ambaye riziki yako imekuwa ni shida, kipato chako kimekuwa ni shida, wewe unaodhalauliwa, wewe unahitaji upandishe daraja, wewe ambaye umefungwa kizazi, kizazi chako kimefungwa, basi ni kuombe siku hiyo ya tarehe 29 2024 kuelekea 2025 ndio tuufunge mwaka na tuufungue mwaka. Nambari za simu za kuweza kusema mimi ndio hizi zinazopita hapo inshallah. Na ukichukua hizo nambari za simu WhatsApp moja kwa moja tutaweza kuwasiliana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini niifunge interview hii kwa kuwaalika watu wote, Waislamu na msiokuwa Waislamu, na mtizama shekhe wenu, sharifu wenu, kijana wenu, kwamba itakuwa siku ya uchaguzi tarehe 27, tarehe 27 kesho kutwa, siku ya Jumatano hiyo. Lakini pia itakuwa ni siku ya holiday, itakuwa ni siku ya mapumziko, itakuwa hakuna kazi. Niwaombe ndugu zangu mnaotizama, twendeni tukapige kura. Na mimi Firdaus Dua Center kule wilaya Mkuranga, kata ya Mwandege, magari yatakuwepo. Tuko tayari kuwabeba watu katika magari, kuwapeleka wakapige kura, asije kuchanganya mtu akakuambia mtu kwamba swala la kula hamna. Kupiga kwa kumchagua kiongozi unayemtaka, kupiga kura ni katika sunna kubwa sana, ni katika jambo adhimu sana. Kwa hiyo twende kuwachagua wenyekiti. Nyumba inaanzia katika foundation. Ukishawapata, tukiwapata viongozi wenyekiti ambao ni bora, basi na huko juu nadhani tutakuwa vizuri. Kwa hiyo twendeni kina baba, kina mama, sote tukaandike, tukapige kura kwa wale wote ambao tayari wamejiandikisha katika daftari la upigaji kura biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ila liqa.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, sahihi, wakati sahihi.